Timu ya Young Africans, naweza kusema tangu Premier League hii na ligi ya Tanzania bara, Yanga hawajacheza vizuri kama walivyocheza juzi. Juzi wameonyesha juhudi, maarifa, ball possession na jinsi ya kufunga magoli ambayo ni impossible. Kwa hiyo wanastahili sifa kubwa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwaombee wafike mbali kwenye mashindano haya. Kwa kweli lazima tuseme ule ukweli, timu ya Yanga kwa sasa hivi iko vizuri sana, na nawaomba waendelee kushikamana na Watanzania wote tuiombee, sio Yanga peke yake, na Simba nao wanafanya vizuri, wamedraw ugenini, wana mechi muhimu sana katika mechi hii ya mwisho.
Naam.
Kwa hiyo tuhakikishe timu zote hizi mbili zikiingia ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Tayari timu za kaskazini za Afrika zimeshaanza kuogopa timu ya Yanga ni Simba. Kwa hiyo tuache ushabiki ule wa kizamani kwamba kwa kuwa mimi ni Simba, Yanga akifanya vizuri basi unakasirika. Huo ni ujinga tu, wala sio ushabiki.
Naam.
Au Simba akifanya vizuri we Yanga unakasirika, unakuwa wewe ni mjinga tu, wala sio ushabiki. Kwa hiyo mimi nasema tuhakikishe timu zetu hizi zote zikiingia, kuna uwezekano mkubwa kabisa wakaaweza kukutana kwenye semifinal au wakakutana fainali, ikawa raha tupu.
Naam, hebu tuwaangalie kwanza Yanga kabla ya kuwageukia Simba ambao wao walibanwa mbavu ugenini na ASEC. Kwa Young Africans umezungumza kwamba Watanzania wanatakiwa waiombee na wafahamu kwamba wana timu ambayo imekamilika kweli kweli. Unawaona Young Africans pengine wakienda kufanya maajabu mengine zaidi katika mechi yao ya mwisho dhidi ya National Al Ahly, na pengine ukiwaona kabisa kwamba huenda wakavuka zaidi ya robo finali.
Mimi nina imani kabisa wanaweza wakavuka hata hiyo robo fainali in case wasibweteke na ushindi walioupata juzi, kwa sababu hiyo ndio weakness ya timu zetu za Tanzania. Wakishashinda mara moja, basi wanajisahau sana. Simba ilishampiga hapa Horoya bao 7 wakajisahau kidogo. Kwa hiyo Yanga waombee kwamba wasijisahau, wanaweza kama waliweza kuingia fainali katika kombe la washindi, nina imani wanaweza hata hili kombe wakafika mbali, kwa sababu timu za Tanzania sasa hivi ziko vizuri, na mfano ni mambo yaliyotokea AFCON. Timu nyingi zilizokwenda AFCON zimeonyesha ubora wake. Timu zilizokuwa zinatisha kwenye AFCON na zinatawala siku zote hata kwenye ligi ni timu za kusini huko kaskazini mwa Afrika, kwa maana ya nchi hizo za Kiarabu, Mauritania, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya na Egypt. Sasa mimi na imani Yanga wakienda kwa kujiamini wanaweza wakawafunga Al Ahly pale kwao, wala hakuna shida. Kama Simba walifanya, kwa nini Yanga washindwe?
Naam. Na ukikitazama kikosi cha Young Africans ambacho leo unakimwagia sifa kwamba kilikuwa bora katika mechi iliyopita, nikikwambia ni mchezaji gani ambaye pengine alikuvutia ama anakuvutia kwa kumtazama tu katika siku kadhaa zilizopita tangu amejiunga na Young Africans, utaniambia ni mchezaji gani?
Pacome amenifurahisha, na ningekuwa najua namba ya simu ya kocha wa Ivory Coast ningemkosoa nikamwambia umefanya makosa, unaangalia strikers wako wanaotoka Europe, wanaotoka nchi za Kiafrika unawadharau.
Pacome Zouzoua.
Kwa kweli ningempa maneno yake. Alikuwa anastahili kuwekwa kwenye timu yake ya taifa ya Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye kwa kweli kama ulikumbuka Simba alipofungwa 5, yeye ndio alikuwa architect wa kuhakikisha yale magoli yanaingia kirahisi namna hiyo.
Kwa hiyo Pacome ni mtu.
Sio mtu tu, ni mchezaji mzuri sasa hivi. Nina imani kabisa na wewe karibuni utaweka nywele zako ziwe nyeupe kama yeye.
Sasa kama wameweka watu wengi wananchi, mimi nitashindwaje kuweka mimi na